Karibu wewe mfuatiliaji wangu mwema wa channel yetu hii ya Kawkab TV. Tuendelee na makala ya tisa, sehemu ya tisa katika makala ya maisha ya Muhammad Naguib, rais wa kwanza wa Misri. Katika sehemu ya nane tulianza na tangazo lililotolewa rasmi na Baraza la Mapinduzi. Aliyelitangaza alikuwa Anwar Sadat, mjumbe wa Baraza la Mapinduzi wakati huo, na baadaye akawa rais wa tatu wa Misri. Na tangazo hilo lilisukwa vizuri na lilikuwa na vipengele kadhaa, na mara lilipoanza lilianza na utangulizi ambao ulionyesha hali halisi iliyokuwa na mantiki kwa nini mapinduzi yatokee. Na Anwar Sadat alisema yafuatayo.
بني وطني، اجتازت مصر فترة عصيبة في تاريخها الأخير من الرشوة والفساد وعدم استقرار الحكم.
Naam, hapo aliendelea mbele na alianza kwa kusema, wananchi wenzangu, Misri imepita kipindi kigumu katika historia yake hadi hivi karibuni. Historia ya rushwa na ufisadi na kukosa utulivu serikalini na maadili, yote hayo yameathiri sana jeshi letu. Wala rushwa na watu wenye malengo maovu wamesababisha kushindwa kwetu kwenye vita vya Palestina. Baada ya vita vya Palestina kulikuwa kila aina ya ufisadi na mahaini walifanya njama dhidi ya jeshi, wakaongozwa na ima mjinga au haini au fisadi, hadi nchi ya Misri ikawa haina jeshi kabisa la kuilinda. Na sehemu iliyofuata katika tangazo hilo ilikuwa inaonyesha wazi hatua iliyochukuliwa na kwamba ni hatua madhubuti na ni hatua stahiki, na ilikuwa ina ushawishi kwamba hatua hiyo ndiyo muafaka. Alisema Anwar Sadat.
وعلى ذلك فقد قمنا بتطهير أنفسنا، وتولى أمرنا داخل الجيش رجال نثق في قدرتهم.
Naam, alikuwa akiendelea kusema, lakini maelezo yake kipande hicho anasema, na kwa hiyo tumejisafisha na ndani ya jeshi letu wanatuongoza watu tunaowaamini, uwezo wao na tabia zao na uzalendo wao, na bila shaka Misri nzima itapokea taarifa hii kwa furaha na kuikubali. Kama vile ameingia katika vichwa vya watu na kujibu swali ambalo linajitokeza kuhusu nini sasa mustakbala wa wale ambao wamekutwa na hatia katika kusababisha hali hizo zilizopelekea kuletwa mapinduzi, kutakuwa na matokeo gani kwao? Hapo alikuwa ametoa kuwatuliza kidogo, na akasema Anwar Sadat:
الخبر بالابتهاج والترحيب. أما من رأينا اعتقالهم من رجال الجيش السابقين فهؤلاء لن ينالهم ضرر وسيطلق سراحهم في الوقت المناسب.
Naam, maelezo yake kwa Kiarabu yanaendelea mbele, lakini tunayatafsiri kwamba alichosema ama wale ambao tumeona kuwa wanafaa kushikiliwa miongoni mwa wanajeshi wa zamani, hawa hawatapata madhara yoyote na wataachiwa huru wakati unaofaa. Hapo baadaye ikawa sasa anatuliza wananchi kwa ujumla. Tangazo lilielekea kwa wananchi na kuwaweka katika hali ya utulivu. Anwar Sadat alikuwa na haya ya kuongezea.
وإني أؤكد للشعب المصري أن الجيش اليوم يعمل كله لصالح الوطن في ظل الدستور مجردا من أي غاية.
Anwar Sadat anaeleza kwamba ninawahakikishia wananchi wa Misri kwamba leo jeshi lote linafanya kazi kwa maslahi ya taifa Chini ya katiba, mbali kabisa na malengo yasiyokuwa na maslahi kwa umma. Na baadaye Anwar Sadat aliweza kueleza kuwaelekeza hao hao wananchi na kutaka ushirikiano katika kipindi hiki kigumu. Akasema,
وأنتهز هذه الفرصة وأطلب من الشعب ألا يسمح لأحد من الخونة بأن يلجأ لأعمال التخريب أو العنف.
anaendelea huko mbele, lakini maudhui yake anasema, nachukua fursa hii kuwaomba wananchi wasimruhusu yeyote katika mahaini kukimbilia vitendo vya uharibifu au ukatili na mabavu, kwa sababu jambo hilo halina maslahi na Misri. Lakini tangazo pia kwa hali ilivyo halikuonyesha ulegelege, na Anwar Sadat alitoa makemeo makali sana katika sehemu inayofuata kwa kusema kuwa,
لأن هذا ليس في صالح مصر، وإن أي عمل من هذا القبيل سيقابل بشدة لم يسبق لها مثيل، وسيلقى فاعله جزاء الخائن في الحال.
na anaendelea huko mbele kusema, lakini tutamfuatilia alichokisema. Anasema na kwamba kitendo chochote cha aina hiyo kitajibiwa kwa nguvu ambayo mfano wake haujapata kutokea, na atakayefanya hivyo atapata malipo ya uhaini papo hapo, na jeshi litatimiza wajibu wake huu kwa kusaidiana na polisi. Baada ya hapo, Anwar Sadat aliyekuwa rais wa zamani wa nchi ya Misri alielekeza ujumbe wake kwa niaba ya Baraza la Mapinduzi na kwa niaba ya kiongozi Mohamed Najib katika tamko hili akisema kuwaambia wageni, maana kama akijibu. Na baada ya hapo Anwar Sadat, mjumbe wa Baraza la Mapinduzi na aliyekuwa rais wa tatu wa nchi ya Misri, katika tangazo hili, katika kuhitimisha, aliwaelekea watu wa nje, yani wageni wa nchi za nje ambao waliokuwa wakiishi Misri wakati huo, na akawa anawapa maelezo ya kuwatuliza kwa kusema,
وإني أطمئن إخواننا الأجانب على مصالحهم وأرواحهم وأموالهم، ويعتبر الجيش نفسه.
akisema kuwa ninawahakikishia ndugu zetu wageni usalama wa maslahi yao, usalama wa maisha yao na usalama wa mali zao, na jeshi linatambua kwamba lina jukumu kwao. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kufanikisha mambo yote. Maelezo yake yakaisha na tangazo liliishia hapo. Basi mfuatiliaji wangu mwema wa chaneli hii ya Kawkab TV, tangazo hilo lilipokewa kwa mshangao na mshtuko, lakini lilikubalika na idhaa na vyombo vya habari vyote. Mara baada ya tangazo hilo viliunga mkono juu ya mapinduzi, na matangazo yote yalikuwa yanaelekeza katika nyimbo na shamra shamra za mapinduzi. Wananchi walishangilia kila upande. Na kufika hapa tunatia nanga, na Mungu akipenda tutaonana tena katika kipindi kijacho katika sehemu ya 10, mwendelezo wa makala ya Rais Mohamed Naguib. Asante.